Wapenzi wa mpira wa miguu duniani, jana usiku kulikuwa na mechi kubwa sana ya fainali ya klabu bingwa barani Ulaya, ambapo klabu ya Real Madrid ilikuwa inavana na klabu ya Liverpool, na mechi ambayo ilimalizika kwa 3-1 Real Madrid wakitwanga Liverpool, mchezo ambao uligubikwa na simanzi kwa mashabiki wa Liverpool baada ya mshambuliaji wao Mohamed Salah kuumia bega, hali iliyopelekea kutolewa nje ya uwanja. Sasa kufuatia tukio hilo la Mohamed Salah kutolewa nje ya uwanja, mfanyabiashara ambaye ni maarufu zaidi nchini Tanzania Mohamed Dewji, yeye leo mapema, of course, kupitia ukurasa wake wa Twitter aliposti picha ambayo ilikuwa inamuonesha mshambuliaji wa klabu ya Real Madrid Cristiano Ronaldo akimtazama Mohamed Salah, picha ambayo of course ili trend sana, imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, ambayo inamuonesha Cristiano Ronaldo akiwa anamtazama Mohamed Salah kwa jicho fulani hivi, kama unaweza ukasema kama vile anamtazama kwa dharau au kama vile kuna kitu ambacho unajua macho anaongea, yes, kama kuna kitu fulani hivi ambacho labda kinaweza kikamtokea Mohamed Salah. Basi Mohamed Dewji yeye alichukua ile picha ya Ronaldo akiwa anamtazama Mohamed Salah na kuiwekea caption iliyosomeka maneno haya: tunaishi katika dunia ambayo imejaa watu wenye macho ya husda, fitna, unafiki na macho yaliyojaa wivu. Hakikisha unaenda na Mungu ili watu wenye macho mabaya wasiwe na nafasi ya kupenyeza ubaya katika hatua zako za maisha, yani iwe kwenye afya, elimu, ndoa ama biashara. Of course hiyo posti imeibua mijadala kibao hususan kwenye mitandao ya kijamii kama Twitter, ambapo baadhi ya Watanzania wameeleza kuwa hiyo posti inamlenga nani. Wengi wao of course wengine wamempongeza, wengine wameeleza kuwa alichokisema ni kina ukweli. Mo Salah kwa sasa hivi bado inaelezwa kuwa ana asilimia 80 tu ya kucheza kombe la dunia. Yani kwa maana hiyo, kutokana na majeraha aliyopata jana baada ya kufanyiwa rafu na beki wa klabu ya Real Madrid Sergio Ramos, huenda ile imemuingizia maumivu makali sana, ndio maana ushiriki wake kwenye kombe la dunia upo kwenye doubt kama ataenda au hataenda, ingawaje vyombo vingi vya habari vinaripoti kuwa huenda mkali huyo akaenda kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo nitasoma baadhi ya maoni ya wadau ambao wamecomment kuhusiana na hiyo posti ambayo kwenye Twitter mpaka hivi sasa tayari ishapata retweets zaidi ya 70, pia ishapata likes zaidi ya 300. Na moja ya watu ambao wamecomment ni Erasto Lashawi, yeye anasema jamani, mtoto wa Mungu pole, jikaze tu, hii ni dunia inayomulikwa na jua. Yeye amecomment hivyo kwenye posti ya bilionea Mohamed Dewji. Mwingine akaandika congratulations Real Madrid, better luck next time Liverpool. YNWA, yani you will never walk alone. Mwingine aliyecomment ni Eli Makoye, yeye amecomment kwa hiyo unataka kusema CR, yani Cristiano Ronaldo ana jicho la husuda. Amecomment hivi of course na kuweka hashtag ya kuchekesha hivi. Mwingine aliyecomment ni Shabani Kajala, yeye amecomment bendi ya Mlimani Park Orchestra iliwahi kuimba kwamba binadamu sio mwema, usimuone kucheka, mtendela muhimu hata ridhika, apita akusalimu moyoni akakasirika, binadamu madhulumu ana vituko vya nyoka, tena mwenye sumu kali sana. Yes, ameandika hivyo na kuweka alama ya kushangaa au alama ya mshangao. Mzee baba, kumbe uliliona lile jicho kwa kweli. Hata mimi sikuamini, jicho zuri lile. Mudi Twahak amecomment hivyo kwenye posti ya Mo Dewji ambayo ametoa kuhusiana na mtazamo wake baada ya kuona ile hahaha bosi watakuja juu wenye mtu wao. Yeye anaitwa Hamza Maila, of course amecomment kwenye posti ya Mo Dewji. Of course kwa wewe ambaye unaishi nje ya Tanzania au uko Tanzania pia unaweza ukatuambia unadhani follow aliyochezewa Mohamed Salah na mtukutu Sergio Ramos ni tukio la kimkakati, yaani lilipangwa na Real Madrid au ni bahati mbaya? Acha komenti yako hapo chini au pia weka like. Unaweza ukagonga pia unlike kama ukipenda, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5 kwa sababu hapo tutakupa kila update ya habari za michezo, burudani, siasa na teknolojia. Ulikuwa nami Godfrey Mgala. Usisahau pia kutufollow kwenye Facebook, Twitter na Instagram, jina tunatumia Bongo5.